Kwa sababu hali ya mvua sio shwari, lakini ni baraka za Mungu. Ninaomba mmoja atanishikia Biblia atakuwa akinisomea.
Hallelujah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama una amani na furaha, hebu fanya namna hii. Fanya namna hii.
Uwa.
Haleluya. Bado sijaona watoto.
Eh.
Kama una furaha, fanya namna hii. Shangilia kwa Bwana, vigelegele kwa Bwana wakina mama. Haleluya.
Amen.
Mungu asifiwe. Basi nikualike wewe ambaye umepata nafasi katika hii hali ya mvua, nikukaribishe katika kuweza kusikiliza neno la Mungu.
Amen. Amen.
Mungu asifiwe.
Amen.
Wale ambao tunatunza kumbukumbu, unaweza ukanisomea kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 13 mstari wa 24 hadi mstari wa 25. Mathayo Mtakatifu sura ya 13 mstari wa 24 mpaka 25. Aliyefika tusomee
Mathayo Mtakatifu.
Mathayo Mtakatifu sura ya 13 mstari wa 24 mpaka 25.
Neno la Mungu linasema mwingine akisema,
Akawatolea mfano mwingine akisema,
ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema
ufalme wa mbinguni unafanana na mkulima aliyepanda mbegu kwenye shamba lake majira ya mvua.
katika konde lake,
Amen.
Katika shamba lake.
lakini watu walipolala,
Lakini wakati wa watu tulipojisahau na kuacha kufanya shughuli za Mungu,
akaja adui yake akapanda magugu
akaja shetani akapanda maovu ndani ya maisha yao yaliyosababisha wakakosa furaha na kuishi ufalme wa Mungu.
katika ya ngano.
Katikati ya maisha yao ya waliochaguliwa kuwa wana wa Mungu, akapanda magugu ambayo ilikuwa ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ubarikiwe sana uliyenisomea. Sikiliza nikwambie, kama unaandika unaweza ukaandika nguvu ya wazo. Kama unaandika, andika nguvu ya wazo.
Nguvu ya wazo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu wote tulioko mahali hapa tunayo mawazo. Kila aliyeko hapa yuko na wazo.
Amen. Amen.
Mungu asifiwe. Kama una wazo nifanyie namna hii. Haleluya. Kama unaandika unaweza ukaandika nguvu ya wazo. Nguvu ya wazo. Sikiliza nikwambie. Kila mtu aliyezaliwa na mwanamke akishafikia hatua ya kujielewa, anayo mawazo mengi. Anakuwa anatamani kufanya mambo mengi sana kwenye ulimwengu. Wazo, tukisema wazo ni ule mtiririko wa mambo ambayo yanajaza fikra moyo wako. Vile unavyofikiria ndani ya moyo wako, vile unavyowaza ndani ya moyo wako, vile ambavyo unapanga ufanye kila siku. Wako wamama ambao wanawaza mpaka wanafikia hatua, kwa sababu watoto wao wamekosea, wanawaambia leo wewe sio mtoto wangu, nilikupata kwa bahati mbaya. Anafika kumwambia alimpata mtoto wake kwa bahati mbaya kwa sababu ya mawazo aliyokuwa nayo. Wako wengine wanafika hatua ni bora waende wanywe pombe kwa sababu ya kupunguza mawazo waliokuwa nayo kichwani. Bwana Yesu asifiwe. Mawazo ni yale mambo ambayo yanaujaza moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wazo tumeona kwenye kitabu Mungu Yesu akawafundisha akiwaambia kwa mfano ya kwamba wazo ni kama mbegu. Bwana Yesu asifiwe. Wazo ni kama mbegu. Kwa hii mbegu ambayo Mungu, kila kitu ambacho unakiona katika ulimwengu huu kilianza kwa wazo. Unaona kiwanda cha wazo ni mtu mmoja aliwaza akafikiria atengeneze nini? Kiwanda. Mungu asifiwe.
Amen.
Na wewe umekaa nyumbani uliwaza uanzishe biashara. Mwingine aliwaza ni lazima afanye kitu Fulani ili aweze kukimu maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sikiliza nikwambie, wazo lina asili yake. Wazo linaweza likawa ni baya au likawa ni zuri. Bwana Yesu asifiwe. Kile Yesu ambacho amepanda kwenye maisha yako, ile ni mbegu njema. Mbegu hiyo, Biblia inatuambia mstari wa 25, walipolala alikuja adui akapanda magugu ndani ya mbegu njema. Bwana Yesu asifiwe. Wazo lina asili yake. Nyuma ya kile unachokiwaza kuna asili yake. Lakini hebu jifikirie wadada, yule aliyekaa chini, kuna mtu mmoja anaitwa designer, alikaa chini akawaza atengeneze nguo za mpasuo ili wadada wakivaa, ili wakaka wana yaani unakuta anatembea nguo imevaa mpasuo, huku nyuma ni kweupe, yaani ametembea, lakini ni mtu amewaza, ametengeneza vazi. Wadada leo makanisani, mtaani wamekuwa ni madada poa, wako uchi, lakini ni mtu alikuwa na wazo, aliwaza akatengeneza. Leo ulimwengu asipovaa, mdada asipovaa mpasuo hajisikii vizuri, ila ni mtu alikuwa na wazo akaharibu ulimwengu. Wadada wa leo hawawezi kustiri miili yao, ila kutoka kwenye wazo likawa neno, akaleta kwenye tendo. Leo tabia hiyo ya kuvaa minisketi, ya kuvaa nguo zilizochanika imekuwa ni shida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Kuna watu hawajanielewa, wakaka bado hawajanielewa. Sikiza nikwambie, yuko mtu mmoja aliwaza akaona tukiendelea kuvaa suti na kupendeza namna hii haitakaa vizuri, akasema saa hii akawa na wazo atengeneze nguo za kuchanika, za kuchanika chanika. Leo mkaka hapa Dar es Salaam akivaa katakei hajisikii vizuri, si sawa? Yaani ila akivaa nguo iliyotoboka anaona ndio fashion, akitembea nguo imetoboka hapa, yani imeshika huku, yani na kiraka huku, anatembea yani leo. Lakini ni mtu ametengeneza wazo kuwatoa wana wa Mungu wasipende mavazi mazuri, waanze kuvaa nguo zilizo chanika chanika. Ila ni wazo. Hebu fikiria mtaani, vijana wangapi ambao wanavaa suruali zimechanika chanika? Hata mtoto wao ukimzaa ukimpata, anakuambia kaenda kuchagua dukani, anataka suruali iliyofanyeje? Iliyochanwa. Iliyochanwa. Nataka nikwambie hilo wazo, ujue wazo hilo limetoka kwenye asili ya shetani moja kwa moja kuharibu vijana wa makanisani. Tusimtukuze Mungu kwa uzuri, maana hata mavazi yanamtukuza Mungu.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ile mbegu aliyoipanda Yesu ndani yetu, ukijisahau adui analeta wazo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wazo ndio maisha yako. Wazo ndio maisha yako. Vile unawaza kufikiria Mungu afanye kwenye maisha yako, aweze kubadilisha maisha yako. Sikiliza, haijalishi umewaza kwa ukubwa kiasi gani, ila vile unavyowaza wewe na kubadilisha kuja kwenye matendo, kutoka kwenye mawazo na kuleta kwenye matendo na kuwa tabia yako, ndivyo vile Mungu anafanya kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kila unayemuona amefanikiwa kwenye maisha alianza kuwa na wazo la kitu cha kufanya. Hatuwezi kukaa kanisani, mchungaji amekaa amewaza na Mungu kampa maono ya kuanzisha kanisa.
Hallelujah.
Akawaza kanisa nitaliweka wapi? Ndani ya maombi alipowaza akamshirikisha Mungu, akaingia kwenye neno kuomba, akaja kwenye matendo. Leo hii tuko hapa, haijalishi kuna mvua, kuna namna gani, lakini yale mawazo yapo kwenye matendo. Tunamwabudu Mungu kwenye hema. Haleluya! Makofi na vigelegele kwa ajili ya Alikuwa na mawazo mazuri huyo.
Amen.
Hayo mawazo yanatoka moja kwa moja mbinguni.
Amina. Amina.
Hayo mawazo moja kwa moja yanatoka mbinguni.
Amina.
Ni lazima tuyasapoti kama sisi wenye nguvu, kwa mali, kwa fedha, kwa namna yote, ni lazima tusapoti mawazo yaliyoshushwa kutoka mbinguni.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hatuwezi kusapoti yale mawazo ya vijana wanatembea mtaani wanajisahau.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Yaani ukiwa hapa hakikisha kuwa yale mawazo mazuri unayafanyia kazi.
Kazi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukafa maskini kwa sababu hujafanyia kazi yale mawazo unayoyawaza kila siku.
Amen.
Na ukitaka kutafuta utajiri utafute makaburini, kwa sababu wako watu wako makaburini walikuwa na mawazo ya kuwa matajiri. Yaani kila siku akikaa akwambia, mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu, ninaona utajiri mwingi sana kwenye maisha. Hapa anakufa. Ameshindwa kubadilisha yale mawazo aliyokuwa nayo kuja kwenye maisha ya kila siku kama tabia. Hatuishi kwenye kuongea. Unaweza ukawa uko kanisani, wewe unajiita ni mtu ambaye ameokoka, lakini nataka nikwambie hivi, mawazo ni matendo.
Amen.
Amen.
Ukiwa na mawazo tuone matendo. Na ukijiita Mkristo, ukijiita mtu aliyeokoka, ni lazima tuone matendo yako. Sikiza nikwambie, Biblia inaniambia hivi, waliwaita wana wa Kristo kwa sababu walipowaona mwenendo wao na matendo yao yanafanana na Yesu.
Kama.
Ni lazima na wewe wakikuita Mkristo, matendo yako yafanane na Yesu, maana mbegu iliyopandwa ni ya Yesu moja kwa moja.
Amen. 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 Amen.
Haleluya!
Amen.
Kile unachokiwaza kiingie kwenye matendo.
Amen.
Toa lile unaloliwaza. Haijalishi hauna mtaji, haijalishi hauna kitu. Mungu akusemesha, Mungu akasema kitu, litoe kwenye wazo, liingize kwenye matendo.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wengi tunaangamia wakosa maarifa kwa sababu tunakosa ile uwezo wa kuweza kuanza kufanya.
Hallelujah.
Tunashindwa kuthubutu kufanya kwa kuogopa mtaji, kwa kuogopa mazingira. Kuna mtu hajanielewa. Iko hivi, kuna mtu wakati huu mvua sinanyesha, yeye anawaza kugeuza mvua kuwa fedha.
Eh.
Amekimbia shambani, hakujali kuna mvua, yeye alichoenda, ngoja nikapande kwenye mvua hii nizike mbegu, nikishaizika mbegu najua majira yakifika na mimi nitavuna. Sasa nikwambie, ukipanda kwa Yesu leo ukajitoa, haijalishi unasali kwenye mvua, unacheza kwenye mvua, unaimba kwenye mvua, kila kitu ni kwenye mvua, majira ya Yesu atakaporudi utakuwa mmoja kati ya watu watakaovunwa na Yesu. Utaingia kwenye ufalme wa Bwana, wewe na utakuwa ni mtu uliyechaguliwa, kwa sababu wakati wa majira ya mvua uligeuza matatizo na changamoto kuwa ufalme wa Mungu.
Amen. Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vile unavyowaza, mwingine anawaza mvua hii ni changamoto kwake. Mwingine anawaza hii mvua, ameshindwa kwenda kanisani, anawaza kugeuza hii mvua kuwa usingizi. Lakini Biblia inasema, wavivu amkeni, wewe ufanyeje? Usinziae. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Vile unavyowaza, maana sikia nikwambie, linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, maana ndiko chemichemi za ufalme uzima wa milele zinakotoka.
Lindavyo toka.
Tafsiri yake mawazo yanatoka ndani ya nini? Ya moyo. Ile mbegu ya wokovu imepandwa ndani ya nini? Ya moyo.
Mama mtoto.
Ile mbegu ukiipanda.
Mama Moses. Twende.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wazo nimesema mwanzo ni mbegu. Ili mbegu ikuzalie matunda ni lazima ukubali kuizika. Ukishaizika inamea, alafu inakuzalia nini? Matunda. Sikiza nikwambie, mawazo yako uliyokuwa nao, wokovu uliokuwa nao ni mbegu ambao unahitaji kuuzika. Ukishazika utakuzalia matunda. Na moja ya matunda utakayopata ni ufalme wa Mungu hapo mara 100 duniani. Haleluya! Wekeza vile ambavyo Mungu amekupa mawazo. Na Mungu ananiambia amekupa wazo la kipekee. Ila changamoto tunakosa namna ya kuanza kuliwekeza kwa kuhofia hatuna mitaji, kwa kuhofia hatuwezi. Kumbe wewe unaweza ukaizika ile mbegu alafu itakuzalia matunda, inakuwa ni fursa kwako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen. Hallelujah. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nelson Mandela, nikupe tu mfano labda unaweza kukusaidia.
Nelson Mandela ilimgharimu miaka 27 ya kukaa gerezani kutengeneza wazo ambalo wanafunzi na sisi tunamsoma kila siku mashuleni.
Amen.
Ila ilimgharimu miaka 27 kuizika mbegu, amekaa gerezani, afu leo hawezi kukaa mwaka mzima mwanafunzi haujamzungumza Nelson Mandela.
Mandela.
Kwa hata wewe ulivyo hapa, wanafunzi anafikiria nataka kuwa injinia, nataka kuwa rubani, nataka kuwa daktari. Yale ni mawazo mwanafunzi aliyokuwa nayo. Ili aweze kuwa kwenye matendo ni lazima tukuone, tuone juhudi zako mashuleni.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alafu lile wazo itakutunza.
Hallelujah.
Jamani, mawazo ni maisha. Maisha ni mawazo, maisha ni matendo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baraka ni mawazo. Kuwaza kubarikiwa na kuingia kwenye hali ya kupokea baraka.
Baraka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukawaza ukafikiri ile neno linasema Mungu ni wa baraka, lakini zile baraka unaweza usisipokee kwa sababu unaishi katika maisha ambayo sio ya matendo. Kwa sababu yale mawazo lazima yawe matendo, alafu hiyo tabia yako. Mtu ambaye mawazo yake ni kuabudu, tabia yake ni kuja kanisani bila kusukumwa, kwa kupenda.
Ndio.
Hazuiliwi na mazingira yoyote.
Ndio, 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 mchungaji, ndio.
Yaani anakuja sababu ni tabia yake kuja kanisani.
Ndio.
Makofi kwake jamani. Maana tumeona tabia zetu, tumekuja kanisani. Tujipongeze kwanza. Makofi kwako. Makofi kwa Yesu wetu.
Amen.
Hii ni tabia. Nikusaidie kitu kimoja. Kama kuna eneo linakusumbua, una wazo ili ligeuke kuwa tabia, maana ikisha kuwa tabia hausukumwi, inakulazimisha. Kama umeshazoea kuomba saa 9 za usiku, kama umeshakuwa tabia yako, hausubiri alamu ikuamshe, we mwenyewe utaamka, sababu ni tabia. Sasa iko hivi, ikitokea una wazo unataka kulifanya, ili liweze kuwa tabia yako, linagharimu siku 90. Anza kulizika, kulifanya, kuendelea kulifanya. Ndani ya siku 90 linatoka kwenye wazo, kwenye neno, kwenye tendo, linakuja kuwa tabia.
Tabia.
Aya, fanya kila siku mpaka ifike siku 90.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani mvua ikinyesha siku ya kwanza, fanya mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mwezi wa pili, wa tatu, afu inakuwa tabia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza. Kuingia mbinguni hatuzuiliwi na kitu chochote. Haijalishi itakuwa ni mafuriko, haijalishi itakuwa ni namna yote, mbinguni tutakwenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naona hii mvua sio lift ya mtu kuingia mbinguni. Naona mbinguni hatuingii kwa kuwa na majumba mazuri. Naona mbinguni hatuingii kwa namna yote. Naona mbinguni hautaenda basi haya msikitini uombe lift kwamba uende wapi. Mbinguni tunaenda kwa kuizika mbegu aliyokuwekeza ndani yako, halafu inageuka ndiyo inakuwa ufalme wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Saa hii si wakati wa kuishi kwenye mitazamo ya umasikini, si wakati wa kuishi kwenye mitazamo ya kuteswa na adui, si nyakati za kuishi kwenye mitazamo ya kuonekana hatuna uwezo. Ni nyakati za kuishi kwenye mtazamo wa kugeuza mawazo yetu kuwa fursa.
Amen.
Watu wako wanasubiria wapate matatizo ili wapate ajira. Kuna watu wanasubiria wapate matatizo wapate nini? Ajira. Wana uwezo wa kubadilisha matatizo kuwa fursa. Wako watu wana ofisi, wanaweka ushauri na nasihi. Unapopata changamoto, wao ndio wanapata nini? Kazi. Tafsiri yake ni kwamba zile changamoto ulizokuwa nazo, tafuta kilichoko nyuma ya lile changamoto, utapata wazo, lile wazo litakuwa ni fursa kwenye maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dunia inatafuta watu watakao shughulikia na kupambana na matatizo. Inatafuta watu wa kuwaajiri wapambane na shida za watu. Kwa matatizo ni fursa kwa watu, ila kwa mwingine ni changamoto. Mungu amekupa uwezo wa kuona wazo nyuma ya changamoto ya ile mbegu, kwamba Yako magugu yaliyopandwa, Mungu anasema yaache yakuwe pamoja na ngano, hapo tutaona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kinachotakiwa kama wana wa Mungu tuwe na uwezo wa kugeuza mawazo tuliyokuwa nayo yawe ni fursa kwetu.
Endelea. Angalia maji ya
Wako watu ambao wanawaza nyakati za mvua, kila mtu alifikiria kivyake. Mungu asifiwe.
Amen.
Niende kanisani, ila kwenye mvua kweli leo kutakuwa na ibada? Kila mtu alifikiria kivyake, alikuwa na mawazo hivi, leo kweli kutakuwa na ibada kweli kanisani? Watu kweli watakuja? Kila mtu alifikiria kivyake, ila ushindi ulipatikana, uliona siri iliyoko nyuma ya yale mawazo. Kumbe hii ni asili ya shetani, inataka nisimwabudu Mungu.
Mungu.
Ukaishinda, ukapata wazo la kuja wapi?
Kanisani.
Kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nyuma ya wazo anaweza kawepo shetani, akawepo Mungu.
Mungu.
Kile Mungu amepanda na amekupa kitu special kwenye maisha yako, haijalishi una elimu au hauna elimu, ila amekupa kitu cha kipekee. Ila tunaposhindwa ni kufanyia kazi yale mawazo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen, amen, amen.
Kuna mtu hapa anaweza akageuka akawa na wazo, tunawezaje kuwezeka kanisa? Mungu asifiwe.
Amen.
Tunawezaje kuwezeka? Maana Biblia inasema ni sisi wenyewe tunatakiwa tuwe na wazo la kupata njia ya kupata suluhisho kwenye kanisa letu. Mungu akupe wazo leo, tunamaliziaje kanisa letu?
Hallelujah.
Mungu akupe maono leo, tunajengaje tusikae kwenye mvua? Maana wazo tunaweza tukalibadilisha kuwa fursa, kuwa pesa.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ngoja nikuoneshe mawazo yanavyokuja. Mawazo ndiyo pesa. Mawazo ndiyo pesa.
Pesa. Kazi.
Tumekaa hapa, tumepata wazo, tukasema tusikae kwenye mvua. Mungu asifiwe.
Amen.
Tunataka tupande mbegu majira ya mvua, ili hii mbegu iote kwa watu ambao ni watoaji.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Wale watu ambao wanasikia kuguswa, tukaona tutengeneze fomu hii. Naomba usogee hii fomu ionekane. Kama unavyoona hii fomu imeandikwa Kanisa la Jesus Life Assembly Church, fomu ya mchango wa ujenzi wa awali wa